Mwamba na mwamba unatoa maji. Na kila jioni Mwenyezi Mungu aliagiza njiwa, aliwaleta njiwa pamoja na mikate, wakala wakashiba, kuwaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu bado yuko pamoja nao. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya hawa wana wa Israeli, bado waliamini sanamu za uongo, walitengeneza sanamu za shaba wakaziabudu, wakashindwa kumwabudu Mungu ambaye amewaongoza tangu kule utumwani, akawatoa akawavusha katika bahari ya Shamu, na sasa wako katika jangwa, wakitembea katika jangwa kwa miaka 40, ndio siku 40 za mfungo wetu. Swali la kujiuliza ni wangapi tunaishi kama Waisraeli walivyoishi? Pamoja na Mwenyezi Mungu kutujalia neema na baraka katika maisha yetu, anatujalia afya njema, amekujalia zawadi ya watoto, zawadi ya mke, zawadi ya mume, lakini bado unashindwa kumwamini huyu Mungu. Bado unaenda kwa waganga wa kienyeji, bado unaamini kwamba kuna miujiza inafanyika mahali fulani, kwa sababu tumeshindwa kuwa watu wa imani, tumeshindwa kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na Mwenyezi Mungu anapoona wanamkosea wakiwa jangwani, anaendelea kuwaadhibu kama sehemu ya kuwakumbusha nini wanatakiwa wafanye. Na moja ya adhabu ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa, waling'atwa na nyoka, wengi walikufa. Kila aliyeng'atwa na nyoka alikufa. Waisraeli wanarudi wanamlilia Musa na Mungu, kwa nini umetuleta huku jangwani? Tunateseka na adha zote hizi, tunateseka na hawa nyoka. Ndipo Mwenyezi Mungu anamwagiza Musa atengeneze nyoka wa shaba, amtundike, na kila atakayeng'atwa na nyoka akimtazama yule nyoka wa shaba atapona. Na ndivyo ilivyokuwa. Katika Injili tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo anamwambia Nikodemo. Nikodemo kama mfuasi aliyemfuata Kristo kwa ukaribu, lakini aliyeishi neno la Mungu kadiri ya mahubiri ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anamwambia kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Katika Agano la Kale nyoka aliinuliwa ili Waisraeli wapate kupona, kwa kumtazama wapate kupona. Katika Agano Jipya Mwenyezi Mungu amemtuma mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo aje duniani ili kumkomboa mwanadamu. Na njia ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu aliitumia kwa mwanaye kukomboa ulimwengu ni kwa kutundikwa msalabani. Kumbe katika Agano Jipya hatuangalii nyoka wa shaba, tunamwangalia Kristo aliyetundikwa msalabani. Tukimwangalia yeye, tukimwamini yeye, shida zetu na matatizo yetu yanapata ufumbuzi. Na ndio maana kupitia mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko, sisi sote, mimi na wewe, tumekombolewa kutoka utumwa wa dhambi. Tumekuwa huru, tumekuwa wana wa Mungu kwa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bahati mbaya, nyakati zetu hizi tumeshindwa kuwa watu waaminifu na thabiti kwenye imani. Tumekuwa watu wa kuyumbayumba, wa kuyumbishwa yumbishwa kwa imani yetu. Misa ya kwanza.